Karibu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe press bell ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu bora kabisa za michezo kutoka Mswati Media. Tunakuangazia taarifa za usajili kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hiyo jana kumekuwa na ingizo jipya la Naby Camara ambaye mchezaji huyo raia wa Togo anayeweza kumudu kucheza beki wa kushoto, beki wa kulia na hata kiungo mkabaji. Sasa Naby Camara alikuwepo nchini Misri ambako Simba Sport Club imeweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, msimu wa 2025 2026. Hivyo katika mchezo wa jana ambao Simba aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kalaba Ismailia, mchezaji huyo aliweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi hicho cha kwanza alichokianzisha mwalimu Fadlu Davids, na mchezaji huyo aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Sasa kilichobaki hivi sasa ni mabosi wa Simba Sport Club na pamoja na benchi la ufundi kuona je, wanalizishwa na kiwango cha mchezaji huyo, na ikumbuke kwamba Naby Camara yupo kwa ajili ya majaribio kwenye kambi ya Simba Sport Club. Hivyo kama benchi la ufundi litaweza kuridhishwa na kiwango ambacho ataonyesha Naby Camara, basi inawezekana akasajiliwa moja kwa moja, kwa sababu Simba bado ana uhitaji na mchezaji kama Naby Camara ambaye anaweza kufiti katika maeneo zaidi ya moja. Sasa Naby Camara inasemekana anaweza kumudu kucheza kama beki ya kushoto, beki ya kulia na hata kiungo mkabaji. Sasa kilichobaki ni maamuzi ya benchi la ufundi kama wanaweza wakamsainisha mchezaji huyo au watamwacha aondoke. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, press bell ili uweze kujua kama mchezaji huyo amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba au ameweza kuondoka. Karibu nasi na uendelee kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe.